Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh bwana. Leo ni Aljuma bana, sasa lazima tuanze hivyo, na nafikiri kuna ndugu zetu wengi sana Waislamu kote duniani watakuwa wamepata swala ya Aljuma ya leo na Allah ametia baraka kidogo. The Throne ndo hii kama kawaida, na unaisikiliza always Monday to Friday saa 9 alasiri mpaka 12 kamili jioni. Dullah Planet, Traveler Bang, Lesa Seed, producer Tony 16 au vipi bana, fresh kabisa kupitia Crown FM, na of course umekuwa ukitufuatilia hivyo kupitia peji zetu zote za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, X kule kwa jina moja tu la Crown FM TZ, lakini pia tupo YouTube na tutizama live kabisa kokote uliko duniani kupitia Crown Media na TikTok kule pia tunapatikana kama Crown Media Live. Leo exclusive kabisa na tajiri wa mahaba toka Tanga, Kassim Mganga bana, karibu sana kwanza.
Shukran, shukran sana.
Ni first time unafika Crown Media for the first time.
Yes, for the first time. Yeah.
Nataka tuanzie hapa, uwekezaji uliofanyika Crown Media hapa toka umeingia ndani getini pale na nini, na of course ni media ya msanii mwenzako ambaye way back mlianza kitambo.
Yeah.
Una lipi hasa la kuzungumza kwenye hili?
Kwanza nimpongeze Ali kwa hatua hii kwa sababu ni jambo zuri na ni jambo kubwa pia, kwa sababu unajua wanamuziki bado tunahitaji platforms mbalimbali.
Oh yeah. Okay. Yeah, true.
Kwa hiyo ukiona msanii anaweza kukumbuka kuwa tunahitaji kutengeneza nguvu zetu kwa ajili ya kuweza kusukuma gurudumu, ni jambo la kumpa pongezi sana.
Yeah. Exactly.
Nimefika, sijatembea sana, maana nimepokelewa tu moja kwa moja, nimekuja kwenye interview.
True.
Kwa na imani baada ya hapa nitafanya matembezi kidogo, lakini ya all in all ni kutoa pongezi tu kwa Kiba pamoja na timu nzima ya Crown Media kwa kuweza kufanikisha hili jambo kubwa na jambo la kupongezwa sana.
Exactly. Oh yeah. Okay.
Yeah, yeah.
Na jambo jema sana hivi kwa kumbukumbu ambazo ninazo, lakini pia huenda tukamkumbusha huyu mtu ambaye amekuwa akifuatilia wewe kwa muda mrefu na amekuwa akimfuatilia Alikiba kwa muda mrefu. Kuliwahi kutokea joint ya wewe na Alikiba way back au hata miaka ya hivi karibuni? Na kama imewahi kutokea, why haijawahi kutoka? Na kama haijawahi kutokea, nini kilisababisha isitokee?
Kufanya kazi na Ali?
Yeah man.
No, hatujawahi kufanya kazi. Japokuwa ni rafiki ya, ni muda mrefu tunafahamiana, tumekuwa pamoja kwenye kazi kwa miaka mingi.
Okay.
Hata miaka hiyo wakati tunaanza kutoa nyimbo tulikuwa tukifanya tour pamoja, lakini bahati mbaya sana hatujawahi kufanya ushirikiano wa wimbo wa pamoja.
Oh yeah. Oh yeah, true. Kabisa.
Yeah, na
Nini kilikuwa kinatokea hapa katikati, Kasimu?
mazingira wakati mwingine unajua pia sometimes ule ukaribu zaidi, unajua wakati mwingine hizi vitu chemistry ndo inakuwa inatengeneza vitu kama hivi.
No.
Yeah, kwa hivyo nafikiri ni mazingira tu ya Ali kuwa yeye kwa upande wake na mimi upande wangu, kila mtu anafanya mambo yake kwa wakati wake.
No, yeah. Umeshafikia hatua hapo ukamuomba nafasi bwana, yo Ali bana, tuna uwezo wa kufanya jambo, tumekuwa hapo kwenye game for a while sasa.
Sikuwahi. Kuna kipindi tulikuwa tunakutana sana pamoja mitaa fulani hivi Masaki, ndio ilikuwa kama
Chimbo. Tukae hapa.
ilikuwa kama kijiwe chetu fulani, jioni tunakutana na nini. Kwa hiyo katika hali tu ya kusikilizishana nyimbo, bwana hivi au unakaa lakini unakuta mambo tu yanakuwa yanaishia hivyo. Kwa hivyo hatujawahi kuwa serious na project.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. Story zilizoko kitaani, siku moja napiga story na mtu namueleza kuhusiana na kazi nzuri ambayo unaifanya hasa kwenye nyimbo za mapenzi. Kanaambia yo man, Kasimu alikuwa hatari sana, alikuwa noma sana kwenye nyimbo za mapenzi, na hata ukisikiliza ngoma zake zilizopita man, kama una visanga kwenye mahusiano yako unapata utatuzi, unajua wapi ninapitia. Hivi vitu gani vitatu ambavyo unavizingatia Kasimu unapoandika nyimbo?
Kwanza research, lakini pili uandishi wangu mwenyewe. Unajua mimi ni mtu wa kujikosoa, kwa hivyo nakuwa nina uangalizi sana katika kuandika, na ndio maana nachelewa sana ku release nyimbo, kwa sababu naweza wimbo wangu mmoja nikakaa nao hata mwaka nikawa bado naendelea kusikiliza kwa ajili ya kujikosoa, kujiridhisha.
Oh yeah. Okay. Oh yeah. Jiridhisha. Oh yeah.
Lakini tatu, kikubwa zaidi production. Mimi napenda sana production na napenda kufanya kazi na mtu mwenye experience sana, kwa sababu production ndio sehemu ambayo inaweza ikakufanya ikakutafsiri kwamba umefanya kitu kizuri ama sio kitu bora.
Oh yeah.
Oh yeah.
Kwa production ni kitu ambacho mimi nakizingatia sana.
Oh yeah.
Yes.
Bana, kuna kipindi ulihamisha makazi yako bwana, ukayatoa Dar es Salaam ukahamia Tanga. Kipindi ambacho watu wengi tulijiuliza sana, Kassim kuna nini hapa katikati? Ilikuwaje?
Tanga ni nyumbani.
Oh yeah.
Na nyumbani huwezi kupakimbia, huwezi kupakwepa.
Okay.
Kwa hiyo pale ni home na kuna base yangu nyumbani kama nyumbani. Kwa hivyo lazima kuna nyakati utakuwa unahitajika kuwepo nyumbani kwa ajili ya kukamilisha baadhi ya vitu.
Oh yeah.
Hapa ni town ambako tumekuwa tumesoma hapa, wengine tumekuwa hapa, tumefanya vitu vingi sana hapa.
Yeah, true.
Kwa hiyo maisha tumeyadedicate kwa muda mrefu sana hapa. Lakini kuna nyumbani. Yeah.
Tulikotoka asili.
Wanasema mkataa kwao mtumwa, ile asili.
Yeah.
Kwa hiyo nyumbani pia ni sehemu ambayo inatuhitaji, ili hali tukiwa bado tuna nguvu.
Okay.
Unajua ukiwa una nguvu, ukiwa nyumbani una fursa nyingi unaziona na unaweza kuzipambania.
Oh yeah.
Yes.
Lakini wakati huo huo pia unatoka Dar unahamia Tanga, Kassim. Stories zilikuwa kwamba bana da Kassim kidogo hakuwa fit kiuchumi, yani kuna kama mambo fulani yalitokea akayumba, na hata pia mentality haikuwa sawa. Watu wakataka kujua nini kilitokea mpaka kikafanya ukapitia kwenye msukosuko ule.
Hakuna msukosuko wote ambao mimi nimewahi kupitia kiuchumi. Bahati nzuri sana, unajua mimi sijawahi kuwa tajiri.
Okay.
Namiliki tu mahaba, lakini sijawahi kuwa tajiri wa kifedha. Mimi ni mtu ambaye naishi maisha yangu ya kati tu, ambayo hayapandi hayashuki, kwa hiyo niko hapo tu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo sifikiri kama hizo story ni sahihi sana.
Oh.
Yaani haziko sawa.
Okay.
Kurudi nyumbani unarudi wakati wowote, na nyumbani kama ninavyosema ni sehemu ambayo unahitajika kuwepo kwa ajili ya kuweza kufanya baadhi ya vitu ambavyo pengine ulichelewa kuvifanya. Umeelewa eh?
Oh yeah.
Yes, kama unavyosema tumekaa Dar es Salaam muda mrefu sana. Kwa hivyo unajikuta kuna vitu unahitaji kuvifanya nyumbani kwa sababu mwisho wa siku unajua hapa hata leo ukidondoka watu lazima wakukimbizie kwenu.
Yeah, true. Bana huyu TNGA pale.
Umeelewa eh? Bana lazima yes, vitu kama hivyo. Kama wewe Sheikh. Tena wewe utatupa tabu, inabidi sasa watu wote tuanze kukata tiketi za ndege hapa na nini. Unaona?
Yeah, kabisa.
Kwa hivyo ni wakati tu ulifika na kusema sasa bana tunahamisha base, family iwe hapa. Dar es Salaam hapa unajua kwangu nina base Dar es Salaam, kwa hiyo ni sehemu ambayo mimi yani sibishi hodi, nakuja wakati wote nafanya vitu vyangu, naweza kukaa mwezi mmoja, miezi miwili, wiki, yani wakati wote ambapo shughuli zangu zinatakikana kukamilika hapa, alafu na narudi zangu Tanga.
Oh yeah. Ah, true. Unageuka, oh yeah.
Yes.
Natamani kujua, huenda na Mtanzania mwingine ambaye anakufuatia natamani kujua.
Ndio.
Wakati unarudi Tanga kuishi, natamani kujua system ilibadilisha vipi maisha yako yale ya Tanga, ukizingatia wakati unaondoka ndo ulikuwa Kassim na mahit song kibao. Yani natamani kumuona namna gani ile safari ya kurudi Tanga ilibadilisha Kassim Mganga wa Tanga na Kassim Mganga aliyokuwa akiishi Dar, wakati hit song ziko kubwa na unaenda sehemu ambayo kila mtu anakujua, kuna ugumu wake fulani pale kuweza kuishi.
Tena unajua katika maisha hakuna kitu bora kama ukiwa uko kwenye peak ndio ukafanya maamuzi ya kitu fulani.
Okay.
Umeelewa eh? Mimi unajua Tanga naishi nyumbani, yani niko nyumbani, naishi nyumbani. Kwa hivyo hata mazingira yangu ya Tanga ni mazingira ya nyumbani. Yani mimi naweza kupaki gari na nikatembea kwa mguu kwenda sehemu fulani, au nikaenda sokoni, nikaenda dukani, yani niko free.
Okay. Oh yeah.
Yani ni kwamba watu bana salamu alaykum, salam bana, vipi kwema za siku hivyo.
Oh yeah.
Umeelewa eh?
Okay.
Tofauti na ukiwa Dar hapa unapata mazingira kidogo yako tight, kwenda sokoni unashindwa.
Yeah, true.
Kwa yani tumekuwa watu wa kujificha ficha wakati wote yani, kwa sababu hii ni sehemu yetu kubwa ya biashara muziki.
Oh yeah.
Kwa hivyo lazima unajikuta unaishi kwenye ile misingi ya umaarufu, kutoonekana sana, kuto nini.
Yeah, true.
Lakini Tanga nimekuwa niko free sana.
Oh yeah.
Unakwenda msikitini, unakutana na watu, umeelewa, mnaswali, mnapiga gumzo kidogo, umeelewa, utakaa kwenye kibaraza cha kahawa kidogo.
Oh yeah.
Kwa hiyo yani kuna ule free ambao kusema ukweli mazingira yananifanya na enjoy sana, kwa sababu naishi nikiwa niko free kama binadamu wengine tu.
Oh yeah.
Yeah.
By the way, tuko na Kassim Mganga, tajiri wa mahaba toka Tanga leo kwenye exclusive mini the most expensive hyperman Traveler Bang. Unasikiliza kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa The Throne hapa tumechill, tunapiga story tu hapa, tunabadilishana mawili matatu na Kassim Mganga. As we know kwamba amekuwepo kwenye game kwa muda mrefu sana, amefanya kazi kubwa sana, ameinspire vijana wengi sana ambao saizi wako kwenye game na bado anaendelea kufanya game, lakini akiwa kama father ametulia tu, ana relax na nini, madundo kidogo kidogo yanatoka. Kassim, ulipita kwenye kundi la Tip Top Connection way back na mlifanya vizuri sana.
Naam. Yes, yeah.
Kwanza hongera zenu sana.
Ndio.
Moja kati ya makundi ambayo yalifanya vizuri yalikuwa yali inspire vijana wengi kuona kwamba tukiwa kwenye kundi, kumbe tukiwa na usimamizi mzuri tunaweza tukafanya kama Tip Top Connection.
For real.
Watu wanahitaji kujua ni kipi ambacho kiliwaunganisha ninyi Tip Top mkawa na ule umoja na mkafanya kazi nyingi ambazo zilienda mbali, lakini pia ni kipi kilichowafanya nyie kutengana na kila mtu akaanza kufanya shughuli zake?
Sure. Okay. Kwanza ile brotherhood. Unajua watu wengi ambao tumekutana pale Tip Top tulikuwa wote tuko around pale.
Oh yeah.
Madii Manzese, Tunda Manzese, mimi Kagera, Tale Kagera, unaona kina MB Dogg, Mabibo, ile brotherhood ni watu ambao tuko kwenye ile area hicho, yeah.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo hiyo ilifanya watu tukawa tuko karibu. Unajua wakati huo unajikuta unasafa mziki, yani wewe una kipaji alafu unasikia kuna maskani fulani bana, jamaa watu wanakutana pale, mnakutana jioni, kila mtu anaimba na nini, unaona.
Watu wanakutana pale. Oh yeah.
Kwa hiyo inakwenda ile imekwenda mwisho ikatengeneza ile joint venture ya Tip Top Connection, na tumefanya kazi kwa muda mrefu na kwa mafanikio makubwa.
Yeah, true. Exactly.
Lakini kundi kwenda kuparanganyika ni nafikiri, unajua kwenye kila jambo au kwenye kila familia kuna ukuaji. Hata wewe nyumbani kwako utazaa watoto watakuwa, baadaye yani utawashikilia kama baba kuwaonyesha njia, na baadaye utafanyaje?
Yeah. Exactly. Oh yeah, ngoja.
Watatoka na wao kwenda kufanya mambo yao, yes.
Wajitafutie.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimekuwa kimetokea, na ndio maana unaona sisi mpaka leo bado tuna bond nzuri tu, unaona tunafanya kazi pamoja, tunaona kwenye majukwaa pamoja.
Oh yeah.
Mfano mimi na Madii tupo kwenye majukwaa pamoja, lakini mimi na Tale ni watu ambao bado tuna link, tunafanya vitu vingi, yani ile kiasi kwamba asubuhi lazima umpigie mwenzio simu, mchana, jioni, hivyo.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hivyo ni ukuaji tu na kila mtu kwenda kutafuta njia zake nyingine kwa ajili ya kuweza kujikuza zaidi.
Oh yeah.
Yeah.
Umemtaja Madii hapo na kweli tumekuwa tukiwaona baadhi ya events nyingi sana mnakutana Madii na mna mashup kweli kweli, hasa mkipiga madundo yenu ambayo mlifanya pamoja.
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Lakini watu wanajiuliza swali bana, bana Madii bana, kuna mtu alikuwa anaitwa Tundaman pale, Captain wa Bongo Flava. Mbona inaonekana kama wako close sana kuliko ule mwamba anapiga issue zake. Nini kinatokea hapo? Mbona hawarudi tena kama kuwa pamoja na kuna MB Dogg pia yuko sehemu nyingine. Kwa nini tu ni Kassim na Madii? Yaani kila Kassim na Madii, hao wengine wako kuna tatizo katikati?
Hakuna shida yoyote, ila tu unajua kurudisha kundi kama kundi kwa sasa hivi na maisha jinsi yalivyoenda mbele zaidi ni uongo, ni ngumu.
Lakini hata kukutana tu ile kubond pamoja.
Tunakutana.
Oh yeah.
Unajua pia unajua chemistry, unajua pia urafiki, yani kuna namna ambayo pia ipo ya urafiki.
Oh yeah.
Utakuta mimi na Tunda labda kwa wiki tunawasiliana mara moja, lakini mimi na Madii tukawa tunaongea kila wakati.
Yeah, man. Okay.
Kwa hiyo ile chemistry tu yenyewe inajijenga kwamba na kitu changu ngoja nimpigie Madii haraka. Na hivi mnaonana kila wakati, kwa hiyo mnajikuta bond inazidi na mnajikuta mnaweza mkashirikiana kufanya vitu vingine.
Yeah.
Yes.
Unausikiliza muziki wa vijana sasa hivi hawa new generation?
Wadogo zetu. Kwani sisi ni vijana wa zamani?
Wadogo zenu.
Ah, bwana.
Ya, nyinyi ni vijana lakini ni vijana wa makamo. Yaani mmepiga sana. Mmefikia tu sasa mnaona hao wanakuja hao vijana, ngoja tuwapokee. Unawasikiliza sana?
Nasikiliza kila aina ya muziki, bahati nzuri sana.
Oh yeah. Yeah, sasa mimi natamani kwenye Bongo Flava.
Yeah.
Kwa mfano kama kwa kipindi hiki cha kuanzia mwezi huu wa 7 kurudi mpaka miaka miwili mitatu nyuma, nikikwambia unitajie top 5 ya vijana ambao unasema hawa wakipewa nafasi zaidi, wao wamepewa nafasi, lakini wakipewa nafasi zaidi na wakaendelea kufanya hivi vitu kwa ubora, tutaona mbali sana, huenda tukafika mbali zaidi kama wenzetu kwa mataifa mengine kama Nigeria, Ghana.
Mm, mm,
Unaona kila kizazi kina era yake na watu wanafanya vizuri.
mm, mm,
Kizazi cha kina P Square ni tofauti na kizazi cha kina Tekno, tofauti na kizazi cha kina Rema.
mm. Yeah, it's true.
Unaona vijana watano tu kutoka Bongo wanaofanya Bongo Flava.
Kwanza mimi napenda mziki mzuri na vijana wengi nasikiliza nyimbo nzuri sana.
Oh yeah.
Bahati mbaya nyingine wengine siwajui, lakini nasikia miziki.
Oh yeah. Yeah, true.
Kwa hivyo naweza nikataja pengine wasifike watano, watanisamehe.
Sawa, sio mbaya. Sio mbaya.
Mario is the best.
Mario.
Naweza yani Mario kwenye hii top 5 nampa namba 1.
Oh yeah. Oh yeah. Safi sana. Okay.
Japo sitaki kuwaweka kinamba, lakini Mario The best sana, na ni mwanamuziki ambaye kwanza yuko flexible na namuona ni mtu ambaye bado ana safari ndefu sana ya kufanya vitu vingi vizuri sana.
Yeah. Okay.
Yeah. Lakini Jay Melody
Jay Melody.
anafanya vizuri sana.
Oh yeah.
Napenda uandishi wake mzuri sana, amepoa. Napenda uimbaji wake mzuri sana.
Oh yeah.
Yes. Napenda talent ya Zuchu sana.
Zuchu.
She the best.
Oh.
Yani yuko flexible, akiimba pwani pwani, akiamua kuchangamsha game, vitu kama hivyo.
Anachangamsha. Oh. So Marioo, Jay Melody, Zuchu hapo.
Zuchu, wengine si mpaka nikae nifikirie kidogo.
Oh, yeah. Umemtaja Jay Melody hapa na watu kitaani wanamtaja Jay Melody kama kopi yako, na nafikiri hizi story umeshakutana nazo kwamba yani hujakutana nazo story.
Yeah. Okay. No. Hapana.
Ah bwana, yani ukipita kitaani unaambiwa kabisa uimbaji wa Jay Melody ni ule Kassim kabisa, awena sijui manuari yani.
Okay.
Okay, wewe umeshai kuchunguza hili, na kama saizi hapa ninavyokuambia, maybe unasema hujai kuzisikia hizi story, umewahi ngoma mbili tatu za Jay Melody ukizisikia na ukajaribu kujireview nyuma ukaona mbona kama anapita mule, unaona hicho kitu?
Hapana, sioni. Unajua sikio la msikilizaji na sikio la mwandishi alafu msikilizaji ni vitu viwili tofauti.
Oh yeah.
Inawezekana mimi sioni, lakini inawezekana sikio la msikilizaji yeye akawa anasikia, umeelewa eh?
Anatizama, yeah man. Oh yeah.
Lakini Jay ni mtu ambaye anaandika vizuri sana. Yani napenda uandishi wake wa mashairi, napenda na uimbaji wake sana, amepoa sana.
Oh yeah. Okay. Yeah man.
Mi napenda mwanamuziki ambaye anaimba akiwa amepoa, ametulia, kwa sababu unajua music inapita kwenye masikio ya mtu, kwa hiyo huhitaji kumpigia mtu kelele.
Ametulia, relax.
Unaelewa?
Taratibu una enjoy.
Taratibu yeye, afu masikio atakwenda atachuja.
Oh yeah.
Kwa hivyo bado sija note hiyo, lakini anyway, labda nipate muda niendelee kumsikiliza zaidi. Lakini tu mimi ninachokifahamu kwenye mziki, talent ya mtu haiwezi kufananishwa na talent ya mtu mwingine.
Yeah.
Hata yani ni vitu yani huwezi kuipata hata uige kiasi gani.
Oh yeah. Oh yeah. Yeah man.
Labda ufanye kopi za yule mtu, na pia bado huwezi kupata kwenye level ya yule mwimbaji mwenyewe anavyofanya.
Ya ule mtu, oh yeah, true. Yeah.
Yeah.
Anyway, sawa. Hivi umewahi kufikia hatua kama Kassim Mganga ukatamani kabisa kuacha kufanya muziki?
No, sijawahi kufikia, sijawahi. Kwa nini niache muziki?
Okay.
Muziki ni talent yangu, lakini kama itoshi ni hiki ni kipaji ambacho kipo kwenye familia yangu.
Oh yeah.
Hii ni spirit ambayo nimetoa kwa babangu. Kwa hiyo na still bado namuona mzee wangu mpaka leo anafanya, na ana miaka karibia 70, lakini anapiga gitaa, anaimba, ana band.
Oh yeah.
Kwa hiyo na mimi najiona kama bado nina safari ndefu sana. Yaani ni kitu ambacho hakiwezi kuachika.
Oh yeah.
Ila si unajua tena yani
Hey, hapa na pale tuna shake kidogo kidogo.
na mimi bwana nitaimba sana.
Oh yeah.
Yaani mimi Sheikh nitaimba mpaka mnaniwekea kiti.
Maneno ya Kassim Mganga kwamba ataimba sana. Kwa hiyo bado yupo sana kwenye game. Anyway, sawa. Kassim, hivi kumekuwa kuna competition kubwa sana kwa sasa hivi kwa muziki wetu wa Bongo Flava kulinganishwa na mataifa mengine.
Yeah. Okay. Ndio.
Jambo likifanyika na nini, unaona watu wanacompare, ya bana, unaona bwana Rema huyu hapa, si Wizkid na kule. Watu wamekuwa wakijiuliza sana, hivi tunatakiwa kupata wasanii wa kuikuza Bongo Flava kimataifa au wa kuitangaza kimataifa? Kassim anacheka bwana, eh?
Very trick swali lako.
Eh. Eh. Eh.
Tunahitaji watu wote, tunahitaji wanamuziki wa kuitangaza na wanamuziki wa kuikuza, na tunashukuru tunaona baadhi ya wanamuziki wenzetu wameweza kupiga hatua na muziki wetu kuweza kupenya.
Okay. Oh yeah.
Kwa hiyo tunawapongeza kwenye hilo kusema kweli.
Definitely. Oh yeah.
Safari sio nyepesi sana. Inatakana yani kuendelea kupush zaidi na zaidi na zaidi.
Oh yeah. Okay.
Lakini unajua mimi ninachoamini music ni sikio. Kwa hiyo muziki unaposafiri ndipo unavyoendelea kufika, kwa sababu hata sisi zamani tulikuwa tukisikiza muziki ya Afrika Magharibi huko kina Youssou N'Dour kina nani, hatujui hata wanachoimba, lakini tunapata ile feeling.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Unajua muziki una lugha yake. Inawezekana usielewe lugha ile kinachoimba, lakini kuna lugha ya muziki inakuingia moja kwa moja na ukaweza kufeel na ukaenjoy.
Yeah, true. Yeah. Unaelewa? Yeah, man. True. Anyway, sawa.
Yeah.
Pale ulitaja top 3 ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye generation.
Yes.
Kwa mfano sasa hizi mtu anakuambia Kassim we, unafuatia mziki, umekaa kwenye game, unaona kinachoendelea sasa hivi, sasa digital imerahisisha.
Ndio.
Hebu tupe top 3 ya wasanii wako bora Afrika, watatu. Afrika.
Ah, I say. Nitakuwa niko tofauti kidogo. Kwanza Koffi Olomide.
Koffi Olomide.
Yes, ni
Okay. Hii sasa hii ni top 3 ya wasanii bora watatu kutoka kwa Kassim Mganga Afrika.
Kwanza Koffi Olomide, kuna sababu au
Hapana, unaweza ukatupa tu bala bila sababu. Bila sababu wewe wataje tu.
niwataje tu? Yeah, okay. Koffi Olomide na Youssou N'Dour.
Youssou N'Dour,
Yes. Lakini Nigeria mimi napenda sana kusikiliza Burna Boy.
Burna Boy.
Yeah.
So Burna Boy, Youssou N'Dour na Koffi Olomide, top 3 ya wasanii wa bora Afrika watatu kutoka kwa Kassim Mganga.
Yes. Of course, yes.
Kassim bana ana new joint. Ngoma kali sana, nimepata nafasi ya kulisikiliza.
Yeah, for real.
Mwana FA amekubless bana, verse mbili kali sana za moto.
Sana.
Ukipata nafasi ya kuwa na Mwana FA kwenye ngoma unaona hapa tuitumie kabisa.
Kabisa.
Wanakukuta.
Yes.
Natamani kujua kwa nini title wanakukuta.
Unajua wakati tunaandika wimbo na kurecord, mimi sikuwa hata na title.
Okay.
Kwa hiyo kuna bridge moja naimba mazoea mazoea yana tabu hivi kitu kama hicho.
Oh yeah.
Kwa baadaye mimi nikawa FA alivyokuja, alivyoandika bars zake na kila kitu, nikamwambia na wimbo tuuitaje. Ile mazoea ile ikawa imekaa sana kichwani kwa watu wote, lakini FA akaja na engo yake tofauti, bwana wimbo uitwe jina hili unakukuta.
Oh yeah.
Kwa hiyo ndo tukaondoka na hilo jina because ni sentence ambayo tumeitamka mara nyingi, hata ukiangalia kwenye verse FA wakati anafungua, lakini kwenye chorus yani.
Oh. Oh yeah. True.
Kwa hivyo tunaamini mara nyingi kile neno linalozunguka muda mrefu kwenye wimbo ndilo ambalo linaweza likabeba title ya wimbo.
Oh yeah. Oh yeah.
Yes.
Na why Mwana FA kwa kipindi hiki watu wangetegemea labda Kassim Mganga featuring mtu fulani ambaye kama hivi umesema baba Bariote, lakini Mwana FA huyu hapa, na ukiangalia ana majukumu makubwa sana sasa hizi. Mama amempa ni naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo, lakini bado ni mbunge wa Muheza, lakini Kassim ameona hapana, kaka tukae humu.
Yes. Yeah. Yeah. FA ni rapa wangu bora wakati wote, namba moja yangu yani.
Oh yeah. Okay.
Yes, na mimi na FA tuliwahi kufanya wimbo miaka mingi. Nafikiri kwenye albamu yangu ya pili kama sikosei, MJ Record pale.
Okay.
Yes, lakini haukuwahi kupata nafasi nzuri.
Oh yeah.
Kwa hivyo bado nilikuwa nina kiu ya kuendelea kutaka kufanya naye kitu.
Oh yeah, true.
Kwa hivyo tukafanya, na ni mtu wangu wa karibu, unajua ile. Kwa hiyo kuna wakati mwingine hata hizi collab pia kuna ile urahisi pia, unaelewa, unaweza ukampa mtu kazi pia ikawa kuna kuzungushana muda mrefu.
Yeah. The stories kama mingi.
Yeah, kwa hivyo we are brothers, unajua na ile brotherhood iko pale, kwa hiyo mnajikuta ni rahisi kuweza kufanikisha kitu. FA ni mbora sana na uandishi wake kama tunavyojua Kiswahili, na mimi ni Mswahili.
Oh yeah. Yeah man. Sanifu.
Kwa hivyo tukasema Waswahili tukutane pale katikati ili tuwape burudani Waswahili wenzetu.
Tengeze jambo la Kiswahili. Oh yeah, kabisa vizuri.
Yeah, yes.
Sasa hivi nimejaribu kutizama wimbo una takriban siku 6 toka umeutoa.
Ndio, yeah.
Sio siku moja kufika wiki. Now digital imerahisisha kila kitu. Watu wakiachia magoma, watu wanafanya hizo challenges na nini na nini.
Yes.
Lakini simuoni Kassim akifanya hivyo. Wewe umejiandaje kutengeneza promotion ya huu wimbo? Sababu niusikiliza nikaona man, huu watoto watoto wakiingia au na challenge hapa na pale TikTok kule watu wameondoka. But Kassim ametulia tu.
Hivi nani alileta challenge kwenye mziki?
Bwana, dunia ndio inataka hivyo. Unaambiwa dunia inataka challenge challenge na vitu vingi. Ili sukari siwe nyingi.
Yes. Bahati mbaya sana, mimi nina mifumo yangu fulani hivi.
Oh yeah.
Unajua mimi naamini sana kwenye sikio.
Okay.
Yes. Na hatukatai biashara imekuja na mambo ya challenge na nini, it's good kwa sababu ni vitu vinachangamsha game na nini na vitu kama hivi.
Yeah, true. Exactly.
Lakini siamini kwamba challenge ndio itanifanya mziki wangu uweze yani kumshiba mtu kwenye sikio lake.
Oh yeah. Okay.
Yani sijui unanielewa. Yani challenge itokee, umeelewa mtu.
Kama imetokea.
Yani mtu akiwa akafeel muziki wangu, umeelewa yeye ataifanya, lakini sio mimi kuitafuta.
Oh yeah. Ataifanya.
Kuna kipindi niliwahi ku release wimbo nikatafuta Hivi hivi marafiki, unajua sasa hivi challenge na nini na nini. Sasa unajua wakati mwingine unafanya wewe game yako, lakini pia kuna watu wako wamekuzunguka.
Oh yeah. Oh yeah, lazima tuwashirikishe.
Unaona, yani yeye unakuta watu wote kama wanakuemea hivi. Sasa unasema anyway, ngoja tufanye kitu ambacho na nyinyi mnatamani kitokee.
Nyinyi mnataka tupige challenge. Oh yeah.
Wakatafuta dancers wa challenge wimbo, dancers wakawa wanataka a lot of money.
Okay.
Sasa mimi nikarudisha kikao nikasema, can you see, yani sisi ambao tumepata wazo la wimbo, tumerecord wimbo, tumeandika, umeelewa eh?
Oh yeah.
Tumerelease, tumekwenda studio, tumelipia, tumerelease na kila kitu na nini. Unafikiri nani ambaye ana kipawa kikubwa zaidi cha kufikisha wimbo? Ni wewe ambao umeweka wazo, ukaandika, ukarecord na kurelease wimbo, au yule ambaye anakuja kuucheza?
Kuja kupiga challenge.
Wewe labda nikuulize pia.
Nikasema kanirudishia na swali. Sasa hapo iko 50-50. Kwa sababu dunia sasa hivi kuna vitu vinavihitaji.
Yes.
Na ndio maana unaona kama ngoma zako Kassim Mganga umeimba ngoma kama Awena, lakini mimi naweza kuambia kuna mtu Mwanza pale anaimba karaoke kila siku ngoma yako na anapiga hela.
Yes, yes.
Sasa unaona jinsi ambavyo utafuta hela kwenda kurekodi kwa makochali ufanye, lakini kuna mtu pale anaimba tu anachukua hela zake anatembea.
Lakini ile sio challenge.
Sasa ndio kama watu wanaujulia hapo hapo.
No, ni legacy ile.
Sasa si unaona dunia inavyotaka. Yaani dunia sasa hivi mtu anaona nimuite Kassim Mganga aje aniimbie Awena, ila kuna huyu jamaa anaitwa nani hapa?
Ni legacy.
Huyu ngoja nimuite huyu tu nimpe
Lakini ukimhitaji mwenyewe mganga mwenyewe na yake utamuita.
pesa inakuwa ndefu, unaona.
Yes, utamuita kwa sababu watu wanataka kumuona mwenyewe. Kwa hiyo iko hivyo.
Oh yeah.
So challenge sio kitu kibaya, ni kizuri, sikatai kusema kwamba sitaki muziki wangu ufanywe challenge, hapana, lakini mimi I'm not busy kutafuta challenge kwa ajili ya kupush muziki wangu.
Oh yeah. Oh yeah.
Yes.
Anyway, sawa, tunamaliza na maswali mawili ya mwisho.
Ndio.
Kwanza natamani kujua video inatoka lini so far, au harakati za mheshimiwa zimekuwa nyingi kidogo?
Okay. No, niko hapa Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya video.
Okay.
Yeah, na ndio maana nikapata time nikasema ya kurelease wimbo because unajua kila hatua ya huu wimbo, bahati nzuri sana FA amekuwa yuko nyuma kwa ajili ya kuhakiki ratiba zinakwendaje, kwa sababu hata wakati kabla tuja release wimbo tulikuwa Tanga na FA.
Oh yeah. Sawa sawa.
Kwa hiyo tulifanya kikao cha mwisho kwa ajili ya kurelease wimbo because yeye saizi amekwenda likizo kidogo, kwa hiyo imekuwa ni time yake ambayo amekuwa available.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo tuko kwenye hatua za mwisho na leo tuna kikao chetu cha mwisho kwa ajili ya kuweza kwenda kushoot video ya huu wimbo inshallah.
Na mna finalize, safi sana.
Yes, yeah.
Jambo zuri. Video ikitoka bwana, kisha maana inapita hapa Crown Media.
Of course, of course brother.
Swali langu la mwisho ni hili la mtu ambaye anatakiwa kwa sasa hivi kuelewa wakati tunamaliza. Kwa mfano Kassim Mganga, naamini kwenye simu yako una nyimbo nyingi sana zimejazana.
Ndio.
Sasa hivi unapewa unaambiwa bwana, hii ni task bwana Kassim bwana, inabidi ufute nyimbo zote zilizo kwenye simu yako, bakiza wimbo mmoja tu. Tunaacha wimbo wa nani? Na kwa nini?
Unaacha wimbo wangu tu.
Wimbo wako upi sasa? Kwa sababu una nyimbo kibao.
Wanakukuta tu brother.
Kwa nini?
Of course, kwa sababu ndo latest song, yani nahitaji kusikiliza mara kwa mara, lakini pia kushare na watu.
Oh yeah. Oh yeah.
Yes.
Bana. Kassim Mganga bwana tajiri wa mahaba leo amepita kwenye exclusive hapa Crown Media kwenye The Throne au vipi bana, tumebonga naye mambo mengi sana, na kwa sababu Kassim ni legend, tuna story naye nyingi sana. Tukisema tuzungumze hapa story zote
Vitu vishi.
hatutomaliza hapa, kwa sababu hapa ni nyumbani. Atapita leo, kesho na kesho kutwa. Sasa amekwambia kwamba tayari wapo kwenye final touches za kufanya video. Goma pia limetoka, liko YouTube, wanakukuta, nenda pale subscribe YouTube channel ya Kassim Mganga. Pita pia kwenye page yake ya Instagram pale kuna link juu pale kwenye bio, nenda tizama, sikiliza. Nafikiri kuna vitu vizuri sana utavipata kutoka kwenye huo wimbo. Mimi ambacho kimenikosha zaidi kwenye huo wimbo ni kuona FA kagonga verses mbili, yani ya intro, lakini pia akamaliza unyamwezi kabisa.
Shukrani.
Mimi ni Babu Ikila Traveler Bang Bunduki, the most expensive hyperman. Nilikuwa na Kassim Mganga. Kassim, na lolote la kuambia wana? Tumalize.
Nashukuru kwa kikao chetu hiki kifupi.
Tulikuwa tunapiga story muda mfupi hapa.
Na kikubwa nafikiri tu kuwashukuru mashabiki ambavyo tukotoka mpaka na sasa watu bado, yani watu bado wametuwekea usikivu na tusikiliza, ni kitu cha kushukuru Mungu kiukweli, yeah.
Oh yeah. True that.
Kwa hivyo respect kwa mashabiki wote, lakini kikubwa ni new release, eh?
Oh yeah.
Wanakukuta imetoka featuring Mwana FA Falsafa na inapatikana kwenye platform zote.
Oh yeah.
Yes.
Oh yeah. Let's see Dula Planet Tony 16 sisi tunamaliza kihivyo bana. Big shout sana kwa my G behind the camera The Vince, unyama sana pamoja na D Voice. Umetisha sana. Leo tuko hivi, dunia ndio inataka hivi. Tunaenda hivi kikanzu kanzu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.